Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwanza walitua kaunti ya Mandera yenye wapiga kura 175,000 kuirindima ngoma ya Uhuru tano tena, huku zikisalia siku 17 kipenga cha mchuano wa Ikulu kipulizwe. Lakini ziara yao iligubikwa na mikwaruzano ya ndani kwa ndani, huku wafuasi wa wagombea ugavana wawili Hassan Nur wa Economic Freedom Party na Ali Roba wa Jubilee wakimenyana. Kila kundi likitaka kuwadhihirishia rais na naibu wake ni nani jogoo wa siasa za Mandera na kuwalazimu walinda usalama kuchapa kazi ya ziada.
Mheshimiwa Rais, uko ndani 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 kabisa.
Uhuru Muigai Kenyatta tano tena. Uhuru Muigai Kenyatta, William Ruto.
Mara kwa mara hotuba zikikatizwa, huku wafuasi wa Roba na Nur wakizomeana na kurushiana cheche za maneno. Kenyatta akiwahimiza kupiga kura kwa amani, huku akidinda kukitegua kitendawili cha ni nani tosha kati ya Roba na Nur.
Mimi nataka niwaombe nyinyi wote ni wangu, na mimi sitaki kusikia ya kwamba vijana mumepigana kwa sababu ya viongozi.
Mambo ya gavana si nyinyi mtaamua, ya seneta si nyinyi mtaamua, ya mjumbe si nyinyi mtaamua.
Vigogo hao wawili wa Jubilee wakibisha hodi kaunti ya Wajir kusaka kipande cha kura kwenye kapu lililo na wapiga kura 162,000, wakielezea imani yao kusalia Ikulu, huku wakitoa msururu wa ahadi kwa wenyeji ikiwemo uimarishaji wa miundombinu, maji, ajira kwa vijana na miradi ya kuwafaidi akina mama.
Zetu sisi mambo ya IDs, serikali yetu wametoa IDs nyingi kwa watu wa sehemu hizi tatu za former Northeastern Province kuliko serikali ingine yeyote kutoka tupate uhuru. Sisi tumesema ya kwamba tunataka kusawazisha Wakenya wote.
Wanaume wameshindwa kuamua candidate, imewachukua 3 years. Wakafanya seminar, wakafanya retreat, wakaitisha mpaka professionals, sijui mpaka wakaitisha watu ya kusaidia hawa. Wewe utatrust hawa wangwana na mambo ya Wakenya milioni 40? Watawezana na hiyo kazi? Huyu jamaa Uhuru Kenyatta, jameni, mtampatia kura yenu watu wa Wajir.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.